Yani katika mambo yaliyokokotezwa na kusisitizwa kwamba watu waoe wanamume na wanawake waolewe, maslahi yako hapo. Hakuna maslahi yoyote kwenye ukapera, sio ya kidini wala sio ya kidunia. Huo utulivu kwenye dini, as-saada, utukufu wasakina na utulivu, utulivu wa ndani ya moyo wako na wa nje, hata kuweza kumakinika katika ibada zako. Miongoni mwa sababu za kuchangia as-sakina wa saada ni azawaji. Huwezi kumakinika katika dini ikiwa jambo la kuoa limefika mahala pake, alafu ukawa hili jambo unalipotezea, hata ibada zako hutokuwa makini. Na haya yanawakuta watu wengi mabarobaro, wana habari kamili kwenye jambo hili, maisha yanayopitia kwenye ibada zao. Mtu anaweza kama amesimama katika swala, ukamwona mtu ana swala lakini hayupo, ashatoka, anazunguka katika kijiji chao, anagonga nyumba hii, nyumba hii, kuna binti hapa, kuna binti hapa, watu wanarukuu, mtu ndio kurupu anakurupuka kwenye rukuu, alikuwa hayupo. Ile ibada pia ngumu, dhiki. Hata wengine baadhi ya miji qiyamul layli kinawapita kwa sababu huo usingizi kaupata mwisho wa usiku. Ule wakati wa kusimama kuswali, yani wanalala. Haya, ataswali saa ngapi? Saa zote alikuwa anagaragara, zunguka huku zunguka huku, afkar nyingi. Mwisho wa usiku nane nane huko ndio kiusingizi cha mjia, taabani, stress, kachoka. Ni kwa sababu huyu mtu wakati umefika, ajilazimisha.